Sisi wabunge kwenye bajeti ya fedha tulisema kwamba tunaomba motor vehicle iondolewe. Serikali imetusikia. Napata tabu kuona wabunge leo hapa wanalaumu kwa nini serikali imeondoa motor vehicle na imeweka shilingi 40 kwenye lita ya mafuta kama tozo kwa ajili ya road license. Mheshimiwa Spika, jana dada yangu Susan Lyimo aliongea hapa kwamba tunawaonea watu wa vijijini wanawasha vibatari, kwa nini tunawekea tozo ya mafuta? Lakini Mheshimiwa Msigwa pia aliongea, kaka yangu Heche ameongea hapa. Mimi niwaulize tu, tunalipa tozo ya Railway Development Levy. Arusha kuna treni, Iringa kuna treni, Mtwara kuna treni, mbona hawahoji?
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, tunalipa tozo ya REA.
Taarifa.
Mimi nimezaliwa Tabora tena mjini, toka nimezaliwa umeme unawaka kwetu, lakini natozwa tozo ya REA. Mheshimiwa Spika, tunalipa tozo ya maji. Mimi kwetu mjini kuna maji toka nimezaliwa, lakini nalipa tozo ya maji. Waache kutuchonganisha Watanzania.
Mheshimiwa.
Tunalipia reli, tunalipia maji, tunalipia umeme wa REA, na sisi tunakaa mijini. Kwa hiyo mimi wa mjini ningesema sitaki kutozwa tozo ya REA kwa sababu mimi sikai vijijini. Baba yangu alishakufa, mama yangu alishakufa, bibi yangu, sina ndugu kijijini. Lakini mimi ni Mtanzania, tumejengwa kwenye umoja, ndio utamaduni wetu, tumejengwa kusaidiana. Leo napata tabu anaposimama hapa mbunge anatubagua, anasema kwamba watu wa vijijini tunawatoza shilingi 40 wakati hawatumii barabara. Nani asiyetumia barabara? Nani ambaye hatumii barabara? Mheshimiwa Spika, waache kutuchanganya, waache kutuchonganisha. Sisi ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja. Mheshimiwa Spika, hawa watu waache kuichanganya serikali. Hawa watu wamwache Rais Magufuli afanye kazi. Niliwahi kusema humu ndani tumwache rais afanye kazi, na anafanya kazi. Kazi yetu sisi ni kumwombea na kumuunga mkono. Lakini wenzetu hawa mimi napata shida kweli. Sio anamaanisha kitu gani? Wanakuja kuleta sababu ambazo hazina msingi kabisa hapa. Uzalendo wao ni mdogo sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, rais leo anapambana kuhusu rasilimali za taifa. Rasilimali hizi mgogoro huu ukikaa mezani, mambo haya yakiwekwa vizuri, tutapata zahanati Mheshimiwa Spika, tutapata maji, tutapata barabara. Leo hii baada ya kumuunga rais ambaye anafanya kitu ambacho ni cha ukombozi kwa Tanzania, tumeibiwa muda mrefu, tumeonewa muda mrefu. Leo rais wetu anapambana, baadaye sisi tumuunge mkono, mtu anakuja kulalamika, lakini mtu huyo huyo anasema sina maji kwenye jimbo langu, sina zahanati kwenye jimbo langu, rasilimali zinaibiwa. Rais leo amejua, anapambana tuzirudishe, lakini mtu huyu hataki, anasema tunawaonea wazungu, tunavunja mikataba. Lakini mimi nimpongeze Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika jana amesema, kama nimemnukuu vizuri, hata kama mikataba imeingia miaka 50 iliyopita, lakini kama ni mikataba ya hovyo tutaikataa. Na amesema kipande chake cha bunge kitatenda haki, ikiwa ni pamoja na kubadilisha sheria hizo haraka sana. Na kupongeza Mheshimiwa Spika kwa uzalendo wako, na sisi wabunge wako tuko nyuma yako, tunakuunga mkono, tunasubiri sheria hizo zije tuweze kuzibadilisha haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, lazima Watanzania waelewe kwamba huyu mzee wetu Magufuli anafanya nini. Jana kuna statement moja aliitoa mpaka nilitamani kutoa machozi. Alisema, jamani, na mimi na damu, na mimi ni binadamu, lakini naumia kwa sababu yenu nyinyi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea rais jembe, rais mpambania wanyonge, rais mpambania masikini, rais ambaye hana tamaa yake binafsi na familia yake. Leo hii Rais Magufuli angekuwa na tamaa yake na familia yake, angekomba mahela yote akaenda kuweka Uswizi huko na yeye, na tungeendelea kuibiwa hapa na wananchi. Mheshimiwa Spika, mimi niwaambie hawa watu ambao hawajui madini. Siku ile Mheshimiwa Msukuma aliwaambia, mimi nimetoka Tabora Nzega. Mheshimiwa Spika, ukiona mashimo yaliyopo kule utalia. Kodi iliyolipwa kwa muda wote na rizo utaizidi bilioni 30. Wametuibia vibaya sana. Wameondoka halmashauri ya Nzega, tunawadai development levy ambao wanatakiwa walipe bilioni 10, mpaka leo hawajalipa, serikali inajua. Toka wameingia pale wamelipa bilioni 2 tu ya levy ya halmashauri, toka wameingia mpaka wanaondoka.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaongea tu hajui chochote anachokiongea. Mimi nampongeza Rais Magufuli na nimefunga na sala zangu zote namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Maadui wengine wa Rais Magufuli tunao ndani. Sijui wanataka nini hawa watu. Mtu anapambana kwa sababu yetu na watoto wetu. Hivi vyama kuna kipindi tuweke itikadi pembeni tuangalie taifa.